Na mtazamaji, siku mbili baada ya naibu rais Rigathi Gachagua kutangaza vita dhidi ya dawa za kulevya na pombe haramu katika eneo la Mlima Kenya, Rais William Ruto amewataka machifu na maafisa wa serikali kuwajibika na kupigana na wagema na kukabili wahalifu wa kuuza dawa za kulevya kote nchini. Kadhalika ni kwamba rais ametangaza kuwa serikali itawapa makao watu zaidi ya 35,000 waliofurushwa katika msitu wa Mau, huku akiahidi kukabili swala la njaa humu nchini. Mwanahabari wetu George Kieru ana maelezo hayo kwa kina.
Kero la dawa za kulevya na pombe haramu limeendelea kuhujumu vijana wengi nchini, suala hilo likifikia hali isiyo ya kawaida, kwani vijana sasa hawawezi kujimudu maishani kutokana na unywaji wa pombe hasa zile haramu na dawa za kulevya. Na hali hii ndiyo imempa hamaki rais na naibu wake.
Maaskofu mlio hapa, pamoja na wachungaji wote, pamoja na viongozi wote wa dini, nikiwaunganisha pamoja na machief na maassistant chief na wazee wa nyumba kumi, tafadhali, tuko na janga kubwa ya mambo ya pombe na mambo ya madawa ya kulevya ambayo inahangaisha watoto wa taifa letu la Kenya.
Hata hivyo, muda mfupi baada ya matamshi hayo, kinara wa Azimio alionekana kukosoa hatua hiyo iliyochukuliwa na rais na naibu wake, wakisema kuwa ni hujuma kwa wanabiashara.
Wanafunga mabaa yote kule Central Province, unasema ati ni walevi na wanataka ushuru. Ushuru unapataje kama unakataa watu kukunywa pombe?
Kando na suala hilo, magavana waliokuweko kwenye mkutano wa Narok wanamtaka rais kuchukua hatua zaidi na za haraka, kwani Wakenya wengi wanakumbwa na wakati mgumu wa kiangazi. Gavana wa kaunti ya Kajiado, mojawapo ya kaunti zilizoathiriwa vibaya na ukame, Joseph Ole Lenku, anasema kuwa licha ya juhudi za serikali kukabiliana na janga hili na kupunguza makali ya njaa nchini, bado mengi yanahitajika kutekelezwa.
Tunajua umemobilize the international community, well-meaning Kenyans kujaribu kusaidia wale wanaoathirika. But I want to ask you today that despite the good efforts, the numbers have changed. We were dealing previously with about 4 million Kenyans. From Kajiado statistics, the numbers have doubled.
Vilevile aliwataka viongozi wa kidini pamoja na machifu wakishirikiana na wazee wa nyumba kumi kuwajibika kukabiliana na matumizi mabaya ya madawa ya kulevya pamoja na unywaji pombe unaoangamiza vijana, akisema kuwa serikali itachukua hatua kwa watoaji wa leseni kiholela.
Leseni ya mahali ya kuuza pombe tutaanza kuchunguza vizuri. Haiwezekani ya kwamba tuko na distillers watu wachache wanatengeneza pesa ya kupindukia, na huku tumepata hasara ya watoto wetu wengi hawaendi shule, hawafanyi kazi, hawafanyi biashara kwa sababu ya ulevi na madawa ya kulevya.
Ruto ameahidi kuwatafutia makazi wenyeji zaidi ya 35,000 waliofurushwa kutoka msitu Mau, akisema suala la kukinga misitu na kupanda miti bilioni 10 kusaidia Wakenya na kusitisha kiangazi nchini.
Maneno ya Mau tulisema ile kazi tuko ndani ya Mau ni kupanda miti zaidi na kuweka fence ya Mau, na hiyo ndio kazi Soipan nishamueleza apande mahali hakuna miti katika msitu wa Mau, tupande miti.
Kwa sasa zaidi ya kaunti 15 zinaendelea kukabiliwa na kiangazi kikali, nyingi yazo zikiwa hazijapokea mvua kwa zaidi ya misimu minne. George Kieru, NTV, katika kaunti ya Narok.